Katika mwezi huu wa Dhulhijja, shikamana na ibada hizi ndugu yangu katika iman. Jitahidi kufunga siku 9 za mwanzo wa Dhulhijja. Ikiwa umeshindwa kufunga siku hizi 9, basi usiache kufunga siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wasanata allati ba'dahu, natarajia kwa Mwenyezi Mungu ifute madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema khairu duai duau yaumi Arafa, bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Lakini vile vile shikamana na zile rakaa 12 za kablia na baadia, rakaa 2 ambazo ni bora kuliko dunia na vilivyomo kabla ya swala ya subhi, rakaa 4 unaswali mbili mbili kabla ya swala ya dhuhri, rakaa 2 baada ya swala ya dhuhri, rakaa 2 baada ya swala ya maghribi na rakaa 2 baada ya salatul isha. Shikamana nazo hizi katika masiku haya, usiziache ndugu yangu, malipo yake ni makubwa sana. Lakini kithirisha sana kutoa sadaka, kithirisha kuleta dua baina ya adhana na iqama, kithirisha kumtaja Allah baada ya swala, alafu usiache kuchinja katika siku ya Eid kama Allah akakujalia uwezo. Hizi ni siku ambazo unatakiwa ukithirishe sana kusoma Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ndugu zangu katika iman, ma min ayamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendeka sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya 10 ya Dhulhijja. Ndugu zangu, maswahaba wakamuuliza Mtume, hata mtu kwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume akawaambia, walal jihadu fi sabilillahi, hata mtu akitoka kwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa labda mtu aende kupigana na mali zake zote, aende kupigana kwa nafsi yake, alafu yeye asirudi wala mali zake zisirudi, ndiyo atazidi ubora wa masiku haya 10 ya Dhulhijja. Wakumbushe na wengine. Mashallah. Ha ana Yacn Alhaythamiy, Allah kubariki.